Natumaini umekuwa na siku tulivu. Karibu katika Duniani Leo kupata habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Naitwa Mary Mgawe, fuatana nami kwa dakika 30 zijazo. Tunaanza na taarifa kuhusu Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amepinga kwa ukali madai ya Saudia Arabia kuwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi aliuawa katika ugomvi uliozuka ndani ya ubalozi wa nchi hiyo Istanbul. Akizungumza katika bunge la nchi hiyo, Erdogan alisema hayo yalikuwa mauaji yaliyopangwa. Erdogan alitoa maelezo ya hatua kwa hatua ya kile ambacho maafisa wa Uturuki wanaamini kilitokea siku Khashoggi alipokufa na akatoa salamu za rambirambi kwa familia ya mwandishi huyo. Erdogan alisema pia amemwambia mfalme wa Saudi Arabia Salman kwamba ubalozi mdogo wa Saudi Arabia nchini Uturuki umeshindwa kufanya wajibu wake na balozi wake arudishwe nyumbani. Rais huyo wa Uturuki amesema anataka watu wote 18 waliokamatwa Saudi Arabia kuhusiana na mauaji ya Khashoggi wafunguliwe mashtaka nchini Uturuki. Na kutoka chumba chetu cha habari, Hamza Mwamoyo anafuatilia kwa undani zaidi taarifa hii ya rais wa Uturuki. Karibu Mwamoyo. Na Mwamoyo, kila siku kuna habari mpya katika sakata hili. Kipi kipya leo katika hotuba ya rais wa Uturuki?
Na Mary, kikubwa kipya ambacho leo kimejitokeza katika hotuba ya rais wa Uturuki ni kwamba hii ni mara ya kwanza serikali ya Uturuki kwa kupitia rais wake ni kama imesema rasmi kwamba inadhani mauaji ya Khashoggi ni mauaji ambayo yalipangwa na kupinga vikali ile madai ya serikali ya Saudi Arabia kwamba mauaji yale yalitokea baada ya ugomvi uliotokea ndani ya ubalozi wa Saudi Arabia katika pale baada ya Khashoggi kuingia. Kwa hiyo kilichojitokeza leo ni kwamba Erdogan alitoa hatua kwa hatua mambo ambayo wanadhani serikali ya Uturuki wanadhani yalitokea kabla ya tukio hilo kufanyika na baadaye. Na kwanza alianza jinsi maafisa wa Saudi Arabia walivyowasili katika nchini Uturuki. Kwanza anasema siku moja kabla walikuja watu watatu, na siku ya pili, siku ambayo Khashoggi aliuawa, walikuja maafisa wengine 12. Kwa hiyo alipanga hatua kwa hatua mambo ambayo anadhani yametokea, lakini kuna mengine ambayo hakuyasema kwa sababu alitegemewa labda azungumze kwamba kuna madai kwamba wana rekodi ya kuonyesha jinsi yale matukio yalivyofanyika ndani ya ubalozi, lakini hakuzungumzia hilo wala hakumtaja mwana wa mfalme bin Salman. Alikuwa anamtaja tu mfalme Salman mwenyewe, lakini mwana wa mfalme hakumtaja hata mara moja. Kwa hiyo kuna mengi ambayo aliyazungumza na mengine ambayo hajayazungumza. Na zaidi
Sawa sawa kabisa. Bila shaka ni hotuba ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na hasa katika dunia kwa ujumla. Je, mpaka sasa nini ambacho kinazungumziwa kuhusu hotuba hii?
kwa sasa hivi inachoonekana ni kwamba Waturuki, Erdogan mwenyewe na serikali yake wameiomba hasa serikali ya Saudi Arabia kwamba wale watu 18 ambao wamekamatwa Saudi Arabia warudishwe, wafanyiwe kesi yao, wafanyiwe ndani ya Uturuki, jambo ambalo bila shaka litakuwa gumu kwa Saudi Arabia kulikubali kuwapeleka raia wake Uturuki kwenda kufanyiwa kesi hiyo.
Na katika uchunguzi wako ama pitapita yako, utafiti wako wa kiuandishi wa habari, je, unaona kwamba hii itafikia mwisho hivi karibuni?
Hili ni swala ambalo litaendelea kwa muda mrefu sana, kwa sababu Saudi Arabia mpaka sasa hivi hawajafunguka kwa uwazi kabisa kutoa maelezo yote yaliyotokea. Mpaka watakapofanya hivyo ndio mwisho utaonekana.
Asante sana. Basi Mwamoyo, nikushukuru. Nikushukuru, tutaendelea kufuatilia hili hapo baadaye.